Agasti 19 mwaka 2023, macho na masikio yaliyo wengi yatatoka au yatajielekeza ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania.
Hiki ni kikao cha kwanza ambacho kitakuwa ni kikao kazi cha muda mrefu kiasi hiki, na lengo ni kwamba Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wakuu wa kitaifa watatupa kwanza maono yao na expectation zao kutoka kwetu sisi viongozi wa taasisi hizi za umma.
Ni ndani ya jengo hili kwa mara ya kwanza kikao kazi cha watendaji wakuu wa mashirika ya umma, wakala mbalimbali wa huduma za serikali pamoja na wenye viti wa bodi zao watakutana ndani ya jiji la Arusha.
Na lengo ni reform, kwamba lazima tureform taasisi zetu ziweze kuwa na uzalishaji ulio mzuri, ziweze kuwa na tija, ziweze kuzalisha faida na kuweza kutengeneza mazingira mazuri katika nchi yetu ya Tanzania.
Na itakumbuka kwamba kikao kazi hiki kinaratibiwa na ofisi ya msajili mkuu wa serikali. John Mongella ni mkuu wa mkoa wa Arusha.
Tunajua kwamba lina maana kubwa sana kwa mkoa wetu, lakini sio tu kwa mkoa wetu, kwa taifa zima kwa ujumla, kwa sababu tunajua taasisi za umma zina mchango mkubwa sana katika mfumo mzima wa serikali katika kusimamia maendeleo ya nchi na watu.
Ephraim Mafuru ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC, ambao kwa heshima na taadhima ndio wamepewa jukumu adhimu la kuwa wenyeji wa kikao hiki kazi cha wakuu hawa wa mashirika ya umma pamoja na wakala wa huduma mbalimbali za serikali.
Tuna taasisi 248 inaleta wenye viti, wakuu wa taasisi, wasaidizi wao, kuna madereva na watu wengine ambao wamekuja Arusha kwa ajili ya kushuhudia kufacilitate mkutano huu. Kwa niwaombe sana wakazi wa Arusha na miji ya jirani watoe huduma bora ile ambayo itawafanya wageni hawa waweze kuiona Arusha tunayoitarajia.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.